Yesu jina hili jema lichukue siku zote, lina faraja lichukue uendako. Kwa ajili ya neno. Yesu jina hili njema lichukue siku zote, lina raha na faraja. Makofi. Ndio lichukue uenda, jina kubwa, jina kubwa, jina nzuri la matumaini Yesu, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni, lichukue, lichukue jina hilo lenye nguvu ya kushinda, ukijaribiwa, taja, taja jina lake Yesu, jina kubwa, jina kubwa, jina nzuri la matumaini Yesu, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbingu, na kwa jina lake Yesu, iyo kila goti litapigwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni oh, jina kubwa, jina kubwa, jina juu, jina nzuri la matumaini Yesu, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbingu. Yesu, Yesu, jina jema mno latutia shangwe kubwa. Makofi. Ni makimbilio yetu, ngome, ngome, msaada kila jina kubwa, jina nzuri la matumaini Yesu, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Jina kubwa, jina kubwa, jina kuu, jina nzuri la matumaini Yesu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Tasimama some neno la Mungu. Mathayo sura ya 27. Mathayo 27 kwa 27 tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakachukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakipiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Amen.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru, tunalisante jina lako tena asubuhi ya leo Yesu Kristo, kwa kutuwezesha kusimama mbele zako Baba kupitia damu yako tu Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, umetupa mwanya huu wa kipekee Baba kwa ajili ya kuweza kulisikiliza neno lako la uzima. Tumeshakuwa mahali hapa Bwana, tunahitaji sasa uongozi wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja na sisi, kile ambacho Baba kitakupendeza kwa ajili yetu Baba ukitoe asubuhi ya leo, ili Mungu kiweze kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni na safari tulio nayo Bwana. Tuweka yote chini ya damu, mamlaka yako iwe pamoja nasi. Kibariki usomi wa neno pamoja na mioyo yetu ambayo itakayokwenda kulipokea. Tunahitaji presence yako Yesu, kaweze kutawala mahali hapa. Uanze mwanzo na kumaliza pamoja nasi chini ya damu kwa ajili ya utukufu wako na kwa uwezo wako. Katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Nawasalimiani tena asubuhi ya leo na kuwakaribisheni katika jina hilo la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru ametupa nafasi tena asubuhi ya Jumapili ya tarehe 16 kwa ajili tena ya neema hii ambayo ametupatia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nakwenda kusikiliza ujumbe wetu wa siku hiyo pale Kalvari. Yaani nabii alihubiri ujumbe kama vile kumbukumbu, kutukumbusha kama alivyonena kwamba kila wakati tuwe tunakumbuka siku hiyo, kwa sababu leo kama tunaishi ni kwa sababu ya Kalvari. Kama tunapumua, tunafanya chochote kile ni kwa sababu ya Kalvari. Nabii alituambia hivyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutamalizia ile somo yetu au ile jumbe yetu ambayo tulikwenda kuisoma siku iliyopita. Nilikuwa nishasahau mwezi huu ndo nilibatizwaga kama tarehe 14 hivi. Sasa hivi ndo nilikumbuka hapo huu mwezi wa 8 huu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pale kwenye tulisoma mazingira ngoja nisome hapa au ngoja niache tuingie kwenye mambo mengine. Tunasoma ujumbe wa tarehe 29 mwezi wa 11 59. We kumwamini Mungu, kumwamini hapana, sio kumwamini Mungu. Tarehe 29 mwezi wa 11 na tumuone Mungu. Ujumbe ambao nabii alihubiri San Jose, California, aya ya 11 hadi 19. Aya ya 11. Sawa.
Amen.
Na tumuone Mungu, ujumbe huo naitwa hivyo, na tumuone Mungu, voir Dieu Kifaransa. Nabii anasema hivi, aya ya 11: mnaona Kila mmoja anayo, na natumaini simwachi mtu yeyote nje. Mama anayecheza piano au waimbaji, hizo kwaya, unasikia vizuri?
Amen.
Kanisani kuna kuaga kwaya, ni neno. Unasikia vizuri?
Mm.
Unasikia Branham eh?
Amen.
Kanisani kuna kuaga korale, haiko zambi, ni neno. Wakina nani ni vile alikuwa na kwaya yao ya watu wanne ambayo ilikuwa inamwimbia ndugu Branham, na kwaya nyingine ya kanisa ilikuwa. Sawa?
Amen.
Sio madhehebu, ni neno. Tuko pamoja?
Amen.
Mnaona kila mmoja anayo. Sawa?
Amen.
Natumaini simwachi mtu yeyote nje. Mama anayecheza piano anaanza wataji. Kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu alimpa. Kuna wengine hapo juu anaongelea, kuna wainjilisti ambao wako nje huko wakifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kutafuta waamini wamjie Yesu Kristo. Kila mmoja, ndio nabii anasema hapa, kila mmoja anayo hiyo nafasi ambayo alipewa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Kuna ambaye atakuwa kanisani kwa ajili ya kumpigia Mungu kinanda au piano. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hiyo hivyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kutenda kazi. Na huyo alikuwa ni mwanamke, ni neno. Dada kupiga kinanda piano mu kanisa ni neno. Ndio maana unakuta dada Jenny kila wakati mu Branham Tabernacle alikuwa anapiga kinanda. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni neno. Mama anayecheza piano au waimbaji, hizo kwaya, yani haikukuwa moja, hizo kwaya yani ziko nyingi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni vile alikuwa na ya kwake na kulikuwa nyingine ya kanisa. Hizo kwaya na wote ambao wamekuwako, hakika ninawathamini kwa moyo wangu wote.
Amen.
Unasikia nabii huko? Wote anawathamini, anawachukulia kwenye kitu kimoja kwamba ni watoto wa Mungu au watumishi wa Mungu. Nao hawa wavulana hapa, Jenny na Leo, wanataka kuelezea hisia zao kwenu pia kwa ajili ya kununua kanda na vitabu na sehemu inayowapasa kushughulikia. Unasikia huko?
Amen.
Hii ilikuwa kazi nyingine ya Mungu ambao walikuwa nayo hawa. Sawa?
Amen.
Huyu Jenny yani alikuwa sasa alikuwa ni Marie, kama ni Marie kama ni aje, sijafuatilia historia yake. Mara nyingi nabii alikuwa ni dada Jenny, dada Jenny, lakini hapa anasema hapa ni wavulana. Unasikia vizuri? Yani huyu Jenny ndo akaenda kuoa dada, ule dada ndo akachukua jina ya mume wake akawa anaitwa Jenny. Kwa hiyo Jenny alikuwa ni ndugu. Alipooa mke, ule mke wake ndo akawa anaitwa dada Jenny, na ndo mwenye alikuwa ni mpigaji wa piano kwenye maskani ya Branham. Ndiyo kwanza nikutane nao mlangoni dakika chache zilizopita, nami nikawaambia ningeelezea hisia zao kwenu enyi watu. Bila shaka wanathamini kila kitu ambacho mmefanya kwa kuwasaidia pamoja na huduma kuu ya Mungu. Unasikia nabii anavyotaja huko?
Amen.
Na sasa hili linatoka kwangu mwenyewe, mwanangu, mke wangu na binti mkwe wangu na wote. Wengi, mtu fulani amekuwa akisema dada Branham ni nani? Tunasikia vizuri?
Mm-hmm.
Kanisani wakati alipokuwa huku California au San Jose, wakati alipokuwa na watambulishe kama guest kingali kwenye kitambulisho hivi ama kwa introduction, akasema yawezekana hapa kuna ndugu na dada ambaye hajawahi kuona mke wangu. Leo nimekuja nao na mkwe wangu na kijana wangu, tuko nao hapa. Yawezekana kuna ambaye hajawahi kumuona dada Branham ni nani. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema huyo ndiye msichana mwenye usoni mwenye soni kuliko wote niliyepata kumuona maishani mwangu wote. Lo jamani, yaani mtu mwenye soni alikuwa ni mtu mwenye aibu, yaani mwenye hapendi pendi kukaa mbele za watu. Tunaona ile hali ndio gisi Meda naye alikuwa naye. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuonekana onekana sana mbele ya watu kwa sababu ya aibu. Ndugu Art Wilson, nina hakika ninyi nyote mnamfahamu. Ninaamini ilikuwa ni ndugu. Kuna jambo fulani ambalo nataka niseme hapa. Ndio maana nimesoma ujumbe. La, ilikuwa ni ndugu Jewel Bros. Usiku mmoja aliyesema, huyu ni ndugu huyu wa kule California. Siku moja walikuwa na Branham kule pamoja na mke wake. Ndo wakati alipokuwa kanisani akawa anataka kualika mke wa nani? Wa Branham. Usiku mmoja aliyesema, tutamwalika dada Branham aje hapa juu jukwani, naye karibu ashikwe na mshituko wa moyo. Unasikia vizuri?
Amen.
Dada kukaa kwenye jukwaa ni neno. Amina.
Amen.
Tuondoe tabia za ushenzi za zamani. Eti dada akikaa huku mbele eti kwamba ni madhehebu. Hapana. Si hatufuate eti hii ni ujumbe ambao ulikuwa hakukuwa kwenye maskani penyewe, ndio maana Branham alimwalika. Tunaamini kila ujumbe ambao ndugu Branham alihubiri na ukarekodiwa. Unasikia vizuri?
Amen.
Mke wa Branham walimwalika ili aje hapa jukwani, na sehemu zingine walimuweka juu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukibisha, angalia video ya Kilindi Wita Kilindi. Kuna kuaga wanawake kule nyuma ya ndugu Branham. Branham na Roho Mtakatifu wake wote anahubiri hapa, na kule nyuma kule ambako kulikuwa wakina Boze na wengine wote kuko wanawake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo alianguka. Ni neno eh?
Amen.
Dada kukaa jukwani ni neno.
Amen.
Toa mafundisho ya zamani ya bongo. Yaani ukiangalia tu Kilindi ta Kilindi tayari inamaliza ubishi. Tunamwalika dada Branham aje hapa juu jukwani, naye karibu ashikwe na mshtuko wa moyo. Alinini tu, yeye ni mwenye soni kweli kweli. Lengo yangu si huko. Kipenzi, endapo hutazimia, waweza kusimama tu kwa dakika moja ili kwamba mtu fulani aweze kuona ni msichana mzuri jinsi gani niliyemuoa vema. Unasikia vizuri? Akaanza ambia mke wake Meda kule, eti mpenzi wangu, unaweza ukasimama kidogo watu wote wakuone mkanisa? C'est la parole. Unasikia?
Amen.
Ay, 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 ay. Unasikia Branham huko? Anatambulisha mke wake mkanisa. Wale ambao hawajawahi kujua mke wangu mzuri ndo ule pale. Sheri simama. Unasikia vizuri?
Amen.
Merci Seigneur. Sikia kusanyiko linashangilia. Vigeregere?
Amen.
Merci Seigneur. Kusanyiko linafanya nini? Linashangilia. Binti mkwe wangu, binti wake mwele achi wa Branham onga bilembo, na yeye akaambiliwa asimame, kanisa limuone.
mkwe wangu Muone.
Mkwe wake nani? Lois. Nasikia vizuri?
Amen.
Alianza kwanza Meda, Lois, sawa?
Amen.
Anawapresente wale wote ambao hawajajua familia yangu, ile ndo familia yangu. Binti mkwe wangu, mke wa Bili, sawa eh?
Amen.
Virgile Lois, naomba usimame. Akasimama. Mpagani eh? Sawa?
Amen.
Bili alioa mpaga, kuanzia wa kwanza na wa pili wote walikuwa wapagani.
Haiko anokenkai.
Anacheka.
Eh?
Anacheka.
Abrahamu akasema ye. Yesu. Unaona ugumu wa neno la Mungu. Eh?
Amen.
Na Abrahamu akasema Lois kwao ilikuwa ni familia ambayo haimpendagi Mungu, haimjui hata Mungu ni nani. Na ndo kwenye yeye Billy Paul alienda chukua mpagani wa 100 kwa 100, 100% kwa mia, Tena mfamilia ya
Kwa mia. Ya kipagani.
Haiko anokenka. Sikia huko. Anampresente wapi? Mkanisa ya ujumbe? Okay. We daktari tufundishe hapa sasa. Zuko mwalimu wa neno. Kuko mwana tufafanulia hapa? Haiko anokenka hii, mtoto wa Branham mwenyewe. Branham alifanya upendeleo, eh? Si ndio tunachanganua neno hivi. Alipendelea wamoja waoe wapagani, wengine wasiolewe na wapagani, eh? Mtoto wake mwenyewe anaoa mpagani. Ya kwanza alivunja ikakufa. Sawa?
Amen.
Lakini tena ya pili
mpagani.
Huko daktari wewe. Wa neno la Mungu. Tufundishe hapa, tueleweshe. Hii hapa. Utatokwa na jasho hii. Kuexplique hii. Haiko confusion hii.
Iko.
Kwa waamini, pastor ukiletewa hii jumbe hii, hautachanganyikiwa.
Amen.
Lois mpagani piu 100%. Lakini Biblia akaenda kumuoa. Eh? Binti mkwe wangu, mke wa Billy, Lois, naomba usimame dada. Anaanza muita nani?
Dada.
Dada wa uju?
Ujumbe.
Naomba usimame dada kwa dakika moja tu. Akasimama. Nabii anasema huyo ni mke wa Billy. Kusanyiko linashangilia. Inashangilia anokenka. Unasikia? Yesu. Haiko anokenka.
Anokenka.
Eh? Haiko anokenka. Kusanyiko inafanya nini?
Inashangilia.
Inashangilia mke wa Billy Paul. Kusanyiko linashangilia na binti huyo ni mke wa Billy, binti na binti mkwe wangu. Wengi wenu mmesikia habari za Joseph, sivyo? Waafrika hivi majuzi walimtumia koti dogo lenye rangi kadhaa. Nilimuona miaka 6 kabla hajaja, wakati daktari aliposema kamwe hatutampata mtoto mwingine. Na ile siku tena, hii siku ambayo nabii alikuwa anawatambulisha, Joseph naye alikuwepo. Hutapata mtoto mwingine, tusingeweza kumpata. Ilibidi watoto wetu wazaliwe kwa upasuaji. Nasikia Branham? Ndo lengo la mimi kusoma hapa. Ilibidi watoto wao wazaliwe kwa nini?
Kwa upasuaji.
Iye nayo upasuaji, operation. Sawa?
Amen.
Ilikuwa ni asili nyingine ambayo ilikuwa katika jamii ya Branham. Pande zote mbili.
Mm-hmm.
Kwa Branham na kwa Meda. Asili.
Asili.
Damu ya ukoo? Damu ya ukoo. Tunasikia?
Amen.
Sikia. Nilimuona miaka 6 kabla hajaja, wakati daktari aliposema kamwe hatutampata mtoto mwingine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Huko naelewa namna gani daktari alikuwa anawaelezea ndugu Branham matatizo ambayo alikuwa nayo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni kwa sababu ya upasuaji.
Kwa nasikia kisayansi asingeweza kuzaa tena, lakini kwa sababu Mungu ana uwezo akafanya yale, akafanya ambayo alikuwa tofauti na sayansi.
Mm.
Tuko pamoja
Amen.
eh?
Mm.
Tunasikia
Mm.
pengine naacha. Tusingeweza kumpata, ilibidi watoto wetu wazaliwe kwa upasuaji. Sikia, mama yangu,
Mama yake.
watu wa mke wangu wako hivyo, yaani ukoo wa kwao na Meda wako hivyo. Kama alikuwa na wadada zake Meda, na wenyewe walizaazaa kwa upasuaji. Unasikia?
Amen.
Watu wa mke wangu wako hivyo, wao watoto wao wote huzaliwa kwa upasuaji. Unasikia?
Amen.
Watoto wao wote huzaliwa kwa upasuaji. Naye Bwana aliniambia ya kwamba nitampata mtoto huyu mchanga, wakati daktari alisema isingewezekana. Alisema kamwe isingewezekana. Nikasema itakuwa kwa vyovyote vile. Nasi tukangojea kwa muda wa miaka 4 baada ya ono kutokea kwamba ningepata mvulana, nami ninapaswa kumuita jina lake Joseph. Ndipo baada ya hapo kulikuwako na msichana mwingine aliyezaliwa. Kila mtu akanicheka na kusema, ulimaanisha Josephine? Nikasema la, nilimaanisha Joseph akiwa ni mvulana. Sawa?
Amen.
Labda atapachukua mahali pangu nikiisha kuondoka, Yesu akikawia. Basi miaka 4 zaidi, daktari alikuwa na hakika kamwe kusinge kuwako na mwingine. Miaka 4 zaidi, Josefu akawasili. Nasikia?
Amen.
Nashangaa nami endapo ungeweza kumuinua juu kwa dakika moja. Anaambia Dame ainue nani? Joseph. Anatoa na presente wote pale.
Mm.
Ninataka waone vile mvulana huyu tayari yuna roho ya unabii juu yake.
Mm.
Nasikia huko eh?
Amen.
Naye dot. Simama kidogo tu Joseph. Huyo hapo vema. Kusanyiko linashangilia.
Amen.
Yeye ni kama mama yake mwenye soni.
Mm.
Tunasikia huko eh?
Amen.
Branham naye damu ya ukoo upande wa mke wake, ukweni kwake, wote walizaa kwa operation. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni damu, ni dhambi.
Mm.
Kuzaa operation ni dhambi.
Mm. Hapana.
Tunasikia huko eh?
Mm.
Merci Seigneur. Tuko pamoja?
Amen.
Siku hiyo pale Kalvari, Nabii anasema hivi, kwa Kifaransa ni kuanzia 82 hadi 95. Tutakwenda kusoma hapo, tutasoma kama sehemu mbili na tunamaliza ibada. We, huu ujumbe nilisema sitaingia kwa ndani sana, sitaingia kwa ndani sana ujumbe. Ikiwezekana hata leo tunaweza imaliza tu, hakuna shida. Nabii anasema hivi, kwanza inatupasa kutafuta kujua maana ya siku hiyo. Nonande kwa Kifaransa. Kwanza inatupasa kutafuta kujua maana ya siku hiyo. Pili, inatupasa kuona yale hiyo siku iliyotufanyia, sasa vile ilivyotufanyia. Sasa ya tatu, hebu na tuone yanayotupasa kuifanyia siku hiyo, yatupasa kufanya nini? Unasikia vizuri? Ndo mambo matatu makubwa ambayo Mungu alisababisha Kalvari ionekane. Ya kwanza ni kujua siku hiyo ilikuwa na maana gani kwetu, na ya pili, ile siku ya Kalvari ilitufanyia sisi kitu gani? Unasikia vizuri? Na tatu, yatupasa sisi tufanye nini baada ya kujua ile siku pale Kalvari. Yesu alipoangikwa pale msalabani, Nabii anasema palikuwa na mambo matatu makubwa ambayo yaliyosababisha yeye aende Kalvari. Nabii anasema ya kwanza, ilitufanyia kitu gani? Ilitufanyia kitu gani ile Kalvari? Tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kufanya nini? Na tatu, maana ya siku ile. Ndio mambo matatu ambayo ushapona. Kwa Kifaransa yani haiwezi kuya kwa sababu ndio kisi inakuaga hii inakuwa tofauti tofauti. Septa.
Hapa inaonyesha yenyewe ilihubiriwa kwamba
Na huko naandika sawa.
Ndo hapo pili, inatupasa kuona yale hiyo siku iliyotufanyia, sasa vile ilivyotufanyia. Sasa ya tatu, hebu na tuone yanayotupasa kuifanyia siku hiyo. Yatupasa kufanya nini? Kwanza inatupasa kuichunguza kwa kuwa ni siku kuu, siku kubwa ya zote. Gharama ya dhambi ilimalizika, nguvu za shetani zilivunjwa. Na sasa tunataka kuona yatupasayo kutenda kwa shukrani. Sasa mahali pake Yesu alipokufa msalabani pale Kalvari siku hiyo, yeye hakulipa tu gharama ya dhambi zetu, bali alilipa gharama hiyo na pia akatufanyia njia tupate kumfuata yeye. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa maana sisi kama Adamu alianguka ambaye amekombolewa, kama Roho alivyomuongoza Adamu, Adamu wa kwanza, kwa Roho ambaye alikuwa na mamlaka juu ya maumbile yote, ndipo sisi, ndipo Adamu wa pili ama watu wa duniani tumekombolewa na Kristo tangu siku hiyo pale Kalvari, tunaweza kumfuata yeye. Basi alipokufa pale Kalvari, alitengeneza njia, alitoa Roho Mtakatifu ambaye alimtuma arudi duniani kwa ajili yako na mimi tupate kuishi kwake. Hiyo ndiyo maana ya Kalvari kwetu, kumfuata yeye. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nasikia sababu ya Kalvari ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshapanga mpango wote, plani yote pale Kalvari, kwamba wakati atakapokufa pale, ile roho itakapotoka siku ile ije hapa duniani, kwa lengo ya kusema kwamba ile Roho Mtakatifu atakapokuja hapa duniani ituandalie njia ya kuweza kumuona yeye, kwa sababu wakati tulipokuwa katika dhambi tulikuwa hatujui njia ya kuelekea kwa Mungu. Shetani vyote alikuwa amevizuia, ameziba njia ile ya kuona utukufu wa Mungu. Presence ya Mungu ndani ya watu ilikuwa imeisha, kama vile Adamu alivyokuwa shamba la Eden. Mamlaka yote ambayo Adamu alikuwa amepewa yote shetani akabeba. Sasa kwa sababu unasinzia, kwa sababu Mungu alikuwa anataka sasa yeye akae na mwanadamu, kwa sababu ndicho kiumbe kikubwa ambacho kilichosababisha Mungu hata mbinguni akachanganyikiwa, ni mwanadamu. Kwa sababu wakati malaika walipoanguka, Mungu hakushituka hata siku moja. Lakini Adamu alipoanguka, kwa sababu Adamu alikuwa ameumbika katika sura ya nani? Ya Mungu. Akaona sitamwacha yule mwanadamu, ndo akavaa mwili akaja duniani, ndo tulimuona katika umbo la nani? La Yesu. Tunasikia vizuri? Vile alikuja kutengeneza njia kwamba ule ushirika ambao mwanadamu alikuwa nao mshamba la Edeni kabla ya dhambi umrejeshe, umrudilie tena. Tunasikia?
Amen.
Ndio hapa nabii anasema hivi, alitoa Roho Mtakatifu ambaye alimtuma arudi duniani kwa ajili yako na mimi, ili tupate nini? Tupate kuishi kwake. Hiyo ndiyo maana ya Kalvari kwetu, kumfuata yeye. Yaani hivi tunaishi kwa neema ya Roho Mtakatifu kwa sababu Kalvari ilitengeneza njia. Kwanza ichunguze uone iliyotutendea, na sasa inatulazimu sisi kufanya nini kuhusu hiyo siku? Mimi na wewe yatupasa tufanyeje? Unasikia nabii?
Amen.
Sasa tunasema naam, na yathamini hayo, hayo ni mema sana, Lakini hatuna budi kuyakubali, na kuyakubali ni kuikubali nafsi yake Kristo mioyoni mwetu. Unasikia huko?
Amen.
Kuko mwenye ajui kama Yesu alifariki hapa msalabani. Nabii anasema kuijua hiyo haijatosha, inabidi Kristo ambaye alikufa Kalvari awe ndani yetu, awe mioyoni mwetu. Ndo hapo tutasema kweli Yesu au Mungu alitutengenezea njia, ni Kristo kukaa ndani yetu. Tunaona watu wanasema hayo ni mema, hayo ni mema sana, ninayathamini, lakini hatuna budi kuyakubali. Na kukubali Kristo ni kufanya hivi, na kuyakubali ni kuikubali nafsi yake ya virgile Kristo mioyoni mwetu, ndipo tunakuwa huru na dhambi. Kwa hivyo hakuna kabisa pingu za dhambi zinazoning'inia kwetu, kama tu kwamba hatukuwahi kutenda dhambi. Ile sadaka iliyo kamilifu ilitufanya wakamilifu, kwa kuwa Yesu alisema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, wewe uko kama Mungu ambaye yuko mbinguni. Pamoja?
Amen.
Ndio Yesu alisema. Na kuwa mkamilifu ni kuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kristo akiwa ndani yako na wewe uko Mungu hapa duniani. Si ndio Roho wa Mungu? Si ndio Mungu alikuwa ndani ya Yesu?
Amen.
Tuko tunaelewa? Kristo akiwa ndani yako, wewe na Mungu mko sawa sawa?
Sawa sawa.
Unasikia hayo mambo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndipo hamna jingine la kufanya. Basi bali sisi tunafanywa wakamilifu mbele za Mungu. Sasa hapo ndipo tunapopoteza mahali petu. Kama hatukuwa waangalifu, tunajaribu kuangalia kule nyuma jinsi tulivyokuwa, na maadamu tunaangalia nyuma kuona tulichokuwa, ile zabihu haina maana kwetu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sababu ambayo inatusababisha sisi tusiwe na Roho Mtakatifu ama tusidumu na kuendelea katika neno. Tunaangalia wakati wa dhambi, wakati tuliishi katika upagani. Tunarudia rudia nyuma kama vyura, ndio nabii anavyosema. Roho chafu ambazo ilitoka kuzimuni. Roho chafu za vyura, nabii anasema ni mfano wa chura, kila wakati waangalia nyuma kwenye alitoka. Unakumbuka dhambi zenye ulikuwa unafanya ukiwa mpagani, hiyo itakusababishia usiendelee. Tunasikia?
Amen.
Itaonyesha kwamba ile zabihu haikuwa na maana. Lo, kanisa, hamwezi kuona? Nisingejaribu hiyo kazi, siwezi. Wala wewe pia. Hakuna haja ya kujaribu. Jambo la kwanza, wewe umepotea, mradi tu unategemea yale uliyotenda. Lakini usitazame yale umefanya. Tazama yale siku hiyo pale Kalvari iliyokufanyia.
Amen.
Tunasikia vizuri? Ndio kitu cha kuangalia tu. Na ndio maana Mungu haangalii tena venye ulifanya wakati ulipokuwa mpagani, hapana. Anaanza angalia baada ya wewe kupokea neno, unalifanyia kazi, unalifanyia kitu gani? Ililipa gharama yako, ilimaliza lile swali. Dhambi zako ziwe nyekundu sana, zinakuwa nyeupe kama theluji, nyekundu kama bendera, nyeupe kama sufu. Basi huna dhambi. Hauna
dhambi.
Huna dhambi kabisa. Haizuru ulifanya nini ama ufanye nini, ungali huna dhambi. Mradi tu umemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, dhambi zako zimesamehewa. Unasikia huko?
Amen.
Si ndio Yohana alisema? Kama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, naye akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asifanye nini?
Ulimwengu,
Asipotee. Kwa hiyo yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, dhambi zake zimesamehewa.
Nisamehe.
Zinasamehewa kwa mara ya kwanza wakati Yesu alipokuja pale Kalvari. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Mhm.
Sawa?
Amen.
Sasa wakati dhambi zako zinaposamehewa pale Kalvari, ni kwa mara ya kwanza kulingana na ile damu na ile dhambi ya asili ambayo ilitendwa ama iliyofanyika wapi? Mshamba la Eden. Sawa?
Amen.
Kupitia nani? Adamu. Tunasikia vizuri? Ndio hii ambayo Yesu alikwenda kuimaliza pale Kalvari, yale ambayo yalisababisha jamii yote ingie kwenye matatizo ya dhambi na kufa na kuzeeka na kuwa na magonjwa.
Amen.
Wakati Hawa alipofungua mlango wa kuruhusu kila pepo ingie, sawa, ndo Yesu alikuja kufanya nini?
Amen.
Kuifilia. Na ndo maana Yohana sura ya 3 ikasema vi yeyote sasa mwenye atakayemwamini kuwa Bwana na Mwokozi wake anasamehewa.
Mhm.
Ni dhambi ya asili ambayo ilifanyika kupitia Adamu na Hawa, ndio yenye Yesu alikuja kuimaliza.
Mhm.
Na ndo maana yeyote ambaye kwa hapa duniani ameokolewa
Ameokolewa.
kulingana na hatua ya kwanza ya Yesu kuja kufanya ule ukombozi ama ule wokovu ama kuleta ule msamaha wa Kalvari. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa baada ya Kalvari, Yesu mwenyewe sasa ambaye alikuja katika umbo la Roho Mtakatifu akatengeneza nyakati saba za kanisa.
Mm.
Ndo akaweka sasa wokovu kamili kwa kila kizazi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo wale ambao walibaketi kwamba Yesu aisha tufia hatutafuata Paulo, wakapotea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa. Na ndio maana Yesu hakuwa na deni ya mtu hapa duniani wakati alipokuja hapa duniani. Alisamea wote kwa mara ya kwanza. Sijui kama tuko nasikia.
Amen.
Ndio hapa nabii anasema, haizuru ulifanya nini ama ufanye nini, ungali huna dhambi.
Mm.
Sawa? Ni kama ile mtu ambapo anapokwenda kubatizwa kwa mara ya kwanza, zile dhambi ambazo alizifanya zamani Mungu hakuwagi anazihesabu. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Tuko pamoja?
Amen.
Nabii ndo akasema kwamba dhambi ambazo unazifanya wakati unapotubu kwa mara ya kwanza kwa kubatizwa, Mungu anazisamehe zote. Kwa hiyo dhambi ambazo zitakazokuja baadaye hazihusiani na wewe. Pamoja?
Amen.
Kwa hiyo dhambi ambazo unazifanya huko mpagani, unakuja kutubu, unabatizwa, yaani tayari Kalvari inakutengenezea njia vile. Unatoa yale yote ya zamani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na pale unapobatizwa Mungu hakudai kama uko na dhambi kwako.
Nadhani.
Kitu ambacho Mungu hakudai kwako, hakudai zile dhambi ambazo umezitubia pale, kwa sababu zile ameshazisamehe. Kalvari ilifanya kazi, unakuwa msafi, hauna dosari. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio hapa nabii anasema haizuru ulifanya nini ama ufanye nini, ungali huna dhambi, mradi tu umemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, dhambi zako zimesamehewa.
Mm.
Chochote kilichosamehewa kimeondolewa na kusauliwa. Nasikia huko?
Amen.
Sawa?
Amen.
Tumeelewa hapo?
Amen.
Kwa hiyo Kalvari ilikuja kusamea watu wote. Ilikuwa kwa sababu ya msamaha wa dhambi wa mshamba la Eden. Sawa?
Amen.
Lakini Kalvari haikuja kuokoa wote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ilisamea wote lakini haikuokoa wote. Unasinzia?
Mhm.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Ilisamea watu wote dhambi, lakini kuokoa haikuokoa wote.
Mm.
Sawa?
Amen.
Ndipo inafanya nini? Inakupa wewe baada ya hiyo, baada ya hali hiyo, roho wake kumfuata na kufanya kama ilivyofanya kwa wengine wanaomfuata. Yesu alikuwa mtu mmoja tu, mtu aliye mkamilifu. Alitoa uhai wake, naye alitoa mfano kwako. Unasikia huko?
Amen.
Yesu alikuwa mtu mmoja tu mkamilifu hapa duniani. Kuko mwingine ambaye alikuwa kama yeye? Ndiposa wakati alipoishi yale maisha ya ukamilifu, wewe ukishakuwa na roho wake utaishi kama alivyokuwa. Sawa? Sasa inatupasa kufanya nini? Sasa jambo la kwanza ninalotaka kusema ni Yesu hakujiishia mwenyewe. Unasikia vizuri?
Amen.
Yesu hakuishi kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Aliishi kwa ajili ya watu wengine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndo kazi ya Kalvari sasa. Yaani hapa Mungu anaanza chambua sasa. Anaanza chambua waliosamehewa na ambao waliookolewa.
Leo.
Waliosamehewa ni wote, lakini waliookolewa sasa wana hii maisha. Ndo wanakuwa na haya maisha sasa, ambao sasa wamempokea roho wake ndo wanakuwa na haya maisha, kwa sababu ndo wanakuwa wakamilifu kama Yesu alivyokuwa mkamilifu hapa duniani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani Yesu kabisa, Mungu plani ambayo alikuwa nayo ilikuwa ya kusamea watu wote. Watu wote. Ndio maana alisema Baba wasamehe, hawajui wanaolifaa,
Walitendalo.
wakasamehewa. Lakini kuokolewa sio wote ambao waliookolewa. Okolewa. Na ndio maana leo unaweza ukabatizwa ukasamehewa tena ukabakia mpagani. Sio kweli?
Amen.
Je, kubatizwa ndio kuokolewa?
Hapana.
Eh? Au ile siku ambayo unaenda batizwa, Mungu akusamea dhambi zako? Eh?
Alisamehe.
Alisamea? Ndio kuokolewa? Si tulisoma juzi juzi hapa maana ya kuokoka.
Hapana.
Watu wengi wanafikiri kuokoka ni kufanya nini? Kuacha kunywa pombe kama jinsi tulivyofanya siku ya kubatizwa. Nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mwasherati, nilikuwa naiba watu, unatubu. Si ni kweli? Watu wanafikiri ile ndio kuokoka, eti kwa sababu umeshaacha yale yote, eti kwamba ndio umeokoka.
Wokovu.
Hapana. Sawa?
Amen.
Ile ni hali ya Mungu kusamehe dhambi zako tu, unasamehewa kwa sababu uliamini. Unasikia vizuri?
Amen.
Umeingia katika hatua ya kwanza ya kuamini, ya kuwa Mkristo. Mungu anakuwa anakuhesabia haki. Ndio maana Nabii alisema hivi, mwenye haki sio kwamba ni mtu ambaye hafanyagi makosa. Un juste, c'est quelqu'un qui fait des erreurs. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu unaweza ukatoka pale tena ukarudilia yale yale. Mungu ameshakuhesabia haki kwa sababu umeamini. Lakini unaweza ukakosea tena. Sio kweli?
Amen.
Sawa. Tuko tunaelewa Kalvari ilivyofanya.
Amen.
Yaani kuko mambo mawili ambayo nabii anataka kutuonyesha hapa ambayo yako tofauti na jinsi tulivyokuwa tunafikiria. Sawa?
Amen.
Kalvari ilikuwa, unaposikia kwamba yote alimaliza pale Kalvari, sawa, ni kwa sababu ya msamaha.
Amen.
Yesu alimaliza yote pale, akasamea kila mwanadamu, kila msamaha wa dhambi kwa kila kiumbe, akaanza kutengeneza kwanza njia. Lakini sasa kwa wokovu, sawa, inakuwa sasa ni uchaguzi wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Sawa? Kwa sababu kuna mtu anaweza akasamehewa dhambi lakini Mungu asimuokoe.
Amen.
Sio kweli? Lakini
Kweli.
eh?
Kweli.
Unaweza ukasamehewa dhambi lakini usiokolewe. Si ndio kuhesabiwa haki? Mungu anakuhesabu haki kwa njia ya imani. Na unapohesabiwa haki kwa njia ya imani na Mungu, ina maana anasamea dhambi zako. Ile efe ya wewe kumwamini, hata kusinzia.
Ile hali ya wewe kumwamini Yesu Kristo tu inakufanya wewe Mungu akusamehe dhambi. Lakini hata hivyo hujaokolewa. Dhambi zinasamehewa lakini Mungu hajakuokoa. Si ndio tulisoma juzi hapo? Hauna dhambi lakini haujaokolewa. Eh?
Mm.
Ndio tulisoma lakini. Nabii akasisitiza eti kwamba kuhusu hili neno kuokoka sisi tunaichukulia makosa. Tunafikiria kwamba mtu ambaye aliacha nini? Eh?
Dhambi, acha kunywa pombe, kusema uongo.
Ndio kufanya?
Tuifikiria kama ndio kuokoka.
Ndio kuokoka. Si ndio hivyo?
Mm.
Ah, wewe mtu utasema kweli hana maisha ya neno.
Kunayo.
Haiko nayo hivyo.
Mm.
Iko nayo eh?
Mm.
Lakini Mungu kwa Mungu haokoki.
Haokoki.
Iko mpaka lakini hana saa.
Pagani. Hana dhambi.
Kuna sikia.
Mm.
Sikia mambo. Ndio tunajaza mkanisa ya message. Ndio amejaa bafre mingi ambao wakunywa kipombe na kuanguka na wanawake. Ndio wanajaa mkanisa hivi. Lakini roho wa Mungu hawana. Eh?
Amen.
Tunasikia?
Mm.
Tuko na wafrere na wasere wa mingi, wandugu na wadada wengi kanisani, kwenye kanisa za ujumbe. Hawakunywagi pombe, kuanguka na wake za watu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani wana utakaso lakini hawana Roho Mtakatifu. Sawa?
Amen.
Hawana dhambi lakini ni mashetani. Ni watoto wa shetani, watapotea.
Shetani. Watapotea.
Sawa?
Amen.
Lakini hawana dhambi.
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Sikia nabii hapa. Saa 14. Hii tushaka isoma tena nairudilie. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi, uungu wa Yesu Kristo. Na leo 114 Mungu amefanya mkataba, si kwa sababu ulikuwa mwema. Unasikia vizuri?
Amen.
Kalvari wakati ilipokuja haikutengeneza ile njia eti kwa sababu wewe ulikuwa mzuri. Unasikia vizuri? Kwa sababu baada ya Adamu kuanguka, jamii yote nzima ikawa polluée, ikawa inaingia kwenye giza ya dhambi.
Amen. Mm.
Na ndio maana wote ambao walizaliwa na Adamu na Hawa wanakufa kwa sababu ya dhambi ambao walifanya.
Mfano.
Branham akasema dhambi ya mtu mmoja inaweza ikasababisha ukoo wote mzima ufanye nini? Uambukizwe. Si ndio tulisoma hapo?
Mm.
Yeremia akusema kwenye Maombolezo.
Alisema.
Sawa?
Mm.
Branham akahubiri la condamnation par la représentation, yaani hukumu kwa uwakilishi. Sawa?
Amen.
Wakati Adamu alipoanguka tu tayari aliwakilisha jamii yote ya kibinadamu kuwa katika dhambi. Branham akauliza, je, wewe wakati Adamu alianguka ulikuwepo?
Hapana.
Kwa nini unakufa sasa na wakati yeye ndo alifanya dhambi? Tunasikia?
Amen.
Twende polepole. Kama wewe haukuwepo na unakufa. Sawa?
Mm.
Nabii akasema huwezi kutubu dhambi ambazo Adamu alifanya.
Hapana.
Au siku ya Eden, ile Eden ulikuwaga iko.
Mm.
Nyoka ndo alienda kudanga, ulikuwaga iko. Utatubu ile dhambi? Tunasikia vizuri?
Ah.
Utaitubu?
Ah.
Ah, sasa kama utaitubu kwa nini na wewe unakufa na wakati wa kufanya ile dhambi? Ndio maana Branham akahubiri la condamnation par la représentation,
Presentation.
yaani hukumu kwa uwakilishi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuanguka kwa Adamu kulisababisha jamii yote nzima ya binadamu iingie kwenye makosa. Lakini sasa Mungu katikati sasa humu Mungu akaja anatengeneza njia za kuokoa watu wake, hata kama kule kulikuwa kushakuwa dhambi ya asili ambayo iliangusha wanadamu hapo. Mungu akaja anatengeneza, ndo akaanza toa Nuhu, anatoa Ibrahimu, anatoa Musa, ili sasa wewe utokane na ile dhambi ya asili. Unasikia vizuri?
Amen.
Na leo akatuma Branham utokane na ile dhambi ya asili ya Adamu na Hawa. Tuko pamoja? Unaona hiyo plani ya Mungu kisha alifanya? Ndio maana pia kwamba leo Mungu alifanya mkataba na mwanadamu. Sio kwamba eti wewe mwanadamu ulikuwa mwema, eti kwamba ndo anakuja kufanya agano na wewe. Si kwa sababu ulikuwa mwema, si kwa sababu ulikuwa umejiunga na kanisa, si kwa sababu ulikuwa na hadhi nzuri katika jamii. Unasikia vizuri?
Amen.
Mungu hakutoa kwa eti kwamba tulikuwa na sifa njema, watu ambao wana elimu au tuna kazi nzuri. Hapana. Sawa?
Amen.
Sikia huko. Huyu frere anaweza akawa hivi. Unaweza kuwa mzuri sana, kuwa mzuri
sana.
Hapana mbaya sana, mzuri sana, kila mtu anakupenda hapo. Una tabia njema. Sawa?
Amen.
Unaweza ukawa mzuri sana, unaweza ukaishi maisha safi. Unasikia?
Mm.
Maisha Masafi.
safi.
Unaweza kwenda kanisani kila siku. Haiko maisha ya Mungu hii.
Maisha.
Ni ya shetani. Shetani anakuwaga na maisha masafi. Eh?
Hapana.
Sikia, unaweza ukawa msafi, unaweza ukawa mzuri katika jamii, kila mtu anakupenda humu jamii. Una maisha masafi. Unaweza kwenda kanisani kila siku. Unaweza kutoa sadaka kila siku. Kondisio za mtu kuwa muamini wa kanisa ni nini? Sadaka haimo?
Imo.
Si imo, eh?
Mm-hmm.
Unaweza ukatoa sadaka. Sawa?
Mm-hmm.
Kila siku ndio nabii anasema. Unaweza kutoa sadaka kila siku. Unaweza kutoa sehemu ya pesa zako. Cha kumi unatoa kusaidia mafrere ambao wako Afrika kila sehemu. Unawasaidia?
Unawasaidia.
Unaweza kutoa sehemu ya pesa zako. Unaweza kuacha dhambi zote za ulimwenguni. Kuacha dhambi za wapi?
zote Za ulimwenguni.
Unasikia nabii?
Amen.
Unaacha
dhambi
zote zenye unajua ambazo neno ina hukumu. Vile vyote ukwagi unavifanya. Au yule kijana hakukuwa nazo? Alikuwa na dhambi yule kijana?
Mm.
Yule kijana tajiri alikuwa na dhambi zote? Alikuwa na dhambi? Alishika amri 10 zote. Si ndio Yesu alimuuliza?
Mm.
Unajua amri? Eti ndio zote, kuanzia kutoto.
Mm.
Hakuwa kijana mwema?
Sana.
Mwenye hakuwa na dhambi?
Na dhambi.
Alienda wapi? Kwa hiyo Mungu wakati alipotengeneza Kalvari kwa ajili yetu, haikukweti kwa sababu sisi tuko wema. Tunasikia? Na ndio maana sisi hatuokolewi kwa maisha masafi. Tuko tunaelewa nabii?
Amen.
Unaelewa sasa Kalvari? Kalvari ilikuja kuturejesha sisi, ilikuja kututengenezea njia sisi ambao tulikuwa hatusaminiki. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mungu mwenyewe wakati alipoumba kila mmoja ndo alijua mbegu ambayo aliweka ndani ya kila mmoja kwa ajili ya uzima wa milele. Ni yeye mwenyewe. Sawa?
Amen.
Ni yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutoa sehemu ya pesa zako, unaweza kuacha dhambi zote za ulimwenguni, zote. Unasikia?
Amen.
Na kila kitu. Na uishi mkweli na mwaminifu tu uwezavyo. Unasikia nabii kisi kwa anasisitiza?
Amen.
Na uishi mkweli
Kweli.
Uwezavyo, nawe utaikosa mbingu kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Hiyo ni kweli, hatuokolewi kwa wema, lakini tunanunuliwa kwa rehema zake, kwamba Mungu alitaka kuwafanya wana na binti.
Amen.
Wema kamwe hauwafanyi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wema ambao uko nao, maisha mazuri ambao uko nayo wewe, sio kwamba ndio inakufanya uwe Mkristo. Tunasikia? Anasema Roho wa Mungu huwafanya. Kama haikuwa hivyo, isingemlazimu kumtuma Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Roho Mtakatifu angetusaidia nini na wakati sisi tuko na maisha mazuri?
Hakuna.
Atatusaidia nini? Roho Mtakatifu si ndio anatupatia maisha mazuri? Sasa kama tunakutaniwa na maisha mazuri, tena Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini? Unasikia?
Amen.
Hatuokolewi kwa wema eti kwa sababu wewe haukunywagi pombe eti ndo Mungu alisababisha wewe kuokoa. Hapana, ni Roho wa Mungu, ni rehema za Mungu. Tunasikia?
Amen.
Wafrere wengi, wa ndugu na wadada wengi wataenda kuzimu na hawana dhambi hata moja. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuishi maisha masafi ya kutokuwa na dhambi haiko ishara kama uko na Roho Mtakatifu. Sawa?
Amen.
Tuko tunaelewa. Kinachokufanya wewe uwe na Roho Mtakatifu sio eti kwa sababu uko na maisha masafi ambayo hayana dhambi. Unasikia? Sijui kama iko nitaelewesha aje hii jambo. Tunasikia vizuri? Yaani Mungu hakupi Roho Mtakatifu eti kwa sababu uko mwema, eti kwamba uko na maisha mazuri. Hapana. Tunasikia?
Amen.
Ni utashi wake, ni kutaka kwake. Na kutaka kwake kwa Mungu ni kwa sababu yeye kwanza aliweka mbegu ndani yako ya uzima wa milele. Wa milele. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio utashi wa Mungu kwa mwanadamu. Kama alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kama wewe utakuwa na zoe na uzima ambao una mwanzo wala mwisho. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo tuokolewi kwa wema. Hata uwe na maisha mazuri masafi namna gani, ukikosa Roho Mtakatifu, yaani wewe Mungu hakujui. Unaona vyote alitaja hapa: kwenda kanisani, kutoa sadaka, kusaidia watu, kuacha dhambi zote. Dhambi kuacha dhambi zote.
Zote.
Kuanzia leo Bwana na kuahidi nitaacha vyote. Si ndio tunasemaka mwisho wa mwaka? Vyote utavifanya vile na utabakia kuwa mpagani vile vile. Zina zile zinawekwa kila mwaka. Na zile haziwekwi.
Nawe.
Maisha yanabadilika. Tuende pole. Maisha iko yanabadilika. Kama ni kritike ni zile zile. Na mwisho wa mwaka anaenda weka tena na zile. Babu nisaidie mwaka huu. Ona sikuomba sana, sikufanya mafungo hivi na nisaidie mwaka nataka uanza nianze vizuri. Si ndio tunaombaka?
Amen.
Nabii anasema tukimaliza ibada tu yale yale tena ambayo tuliyatubia tunaanza yafanya. Utasema wewe utaokoka hivyo? Ndio Mungu aangalie wema wako hivyo eh? Hapana. Kwa hiyo kuokolewa sio nguvu za mtu yeyote.
Mm.
Pamoja?
Amen.
Tunaelewa nabii?
Amen.
Unasikia Kalvari gisi ilifanya? Unalala?
Hapana.
Si niko kukuuliza, unakatana huko au unakuuliza? Nabii anasema hivi. Yeye alikuwa mtu mmoja, mtu aliye mkamilifu.
Alitoa uhai wake, naye alitoa mfano kwako. Narudia pale Kalvari, tumalize. Dakika 10 zinabakia tumalize. Sasa inatupasa kufanya nini? Sasa jambo la kwanza ninalotaka kusema ni Yesu hakujiishia mwenyewe. Maisha yake yalitumika kwa ajili ya wengine. Unaona kazi ya Kalvari?
Mm.
Aliishi kwa ajili ya wengine. Jua hili inaangaza kwa ajili ya watu wengi, ya watu wengine. Si ni kweli?
Amen.
Huo uzima wa milele hasa. Huo ni uzima wa milele hasa. Unaposema unaenda kanisani na unatenda mambo mazuri, hilo ni sawa. Tunakataa hiyo.
Mm.
Si Mkristo anaweza akafanya vyovyote?
Amen.
Tunasikia?
Mm-hmm.
Unaenda kanisa, sio jambo jema.
Njema.
Unakuwa na maisha masafi, sio jambo zuri.
Mm.
Lakini usiishie hapo, kwa sababu wengi walikuwa nayo maisha lakini wakapotea. Yuda Iskariota alikuwa na maisha mazuri. Unasikia vizuri?
Amen.
Ulisikia siku moja alishikwa na mke wa watu? Yuda Iskariota.
Hapana.
Eh?
Mm.
Alikuwa na maisha masafi. Yesu akawaombea, Yohana 17. Baba, uwatakase kwa ile kweli, uwatakase na ile kweli, na neno lako ndio kweli, ndio kweli.
Kweli.
Na Biblia inasema akawatakasa wakawa wasafi. Alienda wapi? Yuda alienda wapi?
Kuzimu.
Hakuamini ujumbe wa wakati.
Aliamini.
Unaposema unaenda kanisani na unatenda mambo mazuri, hilo ni sawa. Bali unapojiishia maisha yako binafsi, hauna uzima wa milele. Unasikia nabii?
Amen.
Ukristo ambao tuko nao, maisha ya Ukristo ambao tuko nao, kama ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, hatuna uzima wa
Wa milele.
Tunasikia?
Amen.
Hatuna uzima
wa milele.
Unasikia hiyo kwasho?
Mm. Nasikia.
Unaposema unaenda kanisani na unatenda mambo mazuri, hilo ni sawa. Bali unapojiishia maisha yako binafsi, hauna uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya wengine. Sawa?
Amen.
Ni kuishi kwa ajili
ya wengine.
Kuishi kwa ajili ya wengine namna gani? Si mtu anaweza jiuliza hivyo. Sawa?
Mm-hmm.
Ilithibitika alipokuja mwanakondoo wa Mungu, aliishi na alikuwa na uzima wa milele kwa sababu yeye hakujiishia yeye mwenyewe. Aliishi kwa ajili ya wengine. Nawe unaupokea uzima wa milele kwa kuipokea hiyo siku. Nawe ujiishii binafsi tena, unawaishia wengine.
Mm.
Sawa?
Amen.
Unasikia kazi ya Kalvari? Yaani maisha ambayo utakayokuwa nayo iwe ni maisha ambayo itakayoshawishi wengine wamwamini nani? Yesu Kristo. Tuko tunaelewa?
Amen.
Ndio kuishia kwa ajili ya wengine. Una maisha ambayo yataleta mwingine kwa Kristo. Tuwasikia?
Mm-hmm.
Anatoa mfano hapa. Mtu mmoja alisema, wawezaje kusimama na kumwacha mtu yeyote akuite majina mabaya kama hayo? Unasikia huko? Mtu anakuita na kufanya mambo mabaya. Nabii anasema aujiishii mwenyewe, unawaishia wengine upate kumkomboa mtu huyo. Unasikia sasa?
Mm-hmm.
Yaani maisha ya Ukristo ni kuishi kwa ajili ya mwingine apate wokovu, ndio uzima wa milele.
Sisi kama tulijua Kalvari na kuona Kalvari ni kwa sababu kuna mtu mkamilifu ambaye aliishi kwa ajili yetu akatutengenezea njia.
Yetu.
Kwa hiyo na sisi ili mtu apate wokovu inabidi tuwe na maisha yale yale ambayo Kristo alikuwa nayo, ili na sisi wenyewe tuwatengenezee watu wengine njia ya kwenda kwa Kristo.
Kristo.
Na sisi tunakuwa ni njia ya Kalvari. Ndio uzima wa milele. Tunasikia?
Amen.
Haujiishie mwenyewe, unawaishia wengine upate kumkomboa mtu huyu. Mnafanyika wana. Na shida yake ni kwamba kanisa limesahau ya kwamba wao walikuwa wana. Ninyi ni wana mnapochukua mahali pa Kristo. Ninyi ni wana, kwa hivyo msijiishie wenyewe, waishieni wengine.
Amen.
Sikia sasa hapa. Vema, ndugu Branham, naweza kumwishia ndugu yangu huyu kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana. Unasikia huko? Si hiyo yuko rahisi sana. Mtu mwenye anakupenda si kitu kiko rahisi sana, unaweza kumsaidia chochote kwa haraka.
Amen.
Mwenye akupendi utafanya hivyo? Unaona mzani huko?
Amen.
Ndio vema ndugu Branham, naweza kumwishia ndugu huyu kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana. Hivyo sivyo. Mwishie mtu huyu anayekuchukia. Tunasikia?
Amen.
Uishie nani? Mtu mwenye anakuchukia. Huko unasikia haya maneno?
Amen.
Mwishie mtu huyu ambaye angelikuua kama angeliweza. Yesu. Sheru unalala. Umwishie mtu ambaye angetaka kukuua na risasi hapa Marekani. Ule mtu umwishie kwa ajili yake. Umwishie mtu huyo ambaye angelikuua kama angaliweza. Hivyo ndivyo walivyomtendea. Walimuua yeye, naye alikufa apate kuwaokoa wao. Huo ndio uzima wa milele. Sio kweli?
Amen.
Stefano alikufa kwa ajili ya nani?
Ya wengine.
Alikufa kwa ajili ya mtu mmoja, ndio nabii anasema. Paulo. Stefano. Stefano kama alipigwa mawe, ilikuwa ni kwa ajili ya Paulo. Tunasikia?
Amen.
Akakubali kuteswa kwa ajili ya mwingine apate uzima wa
milele.
Sikia. Walimuua yeye naye alikufa apate kuwaokoa wao. Huo ndio uzima wa milele. Unapoupata huo ndani yako, unaelekea mbinguni wakati huu. Unasikia vizuri?
Amen.
Yesu tusaidie Yesu. Lakini toa dhabihu vitu vyako, vitoe kama mwanakondoo anavyotoa manyoya yake. Unaangalia Kalvari. Na tumaini hili linakusudia kufikia mahali. Hivyo ndivyo maskani haya, hivyo ndivyo watu wote wanapaswa kufanya, ni kujua ulivyo na kusudi lake ni nini. Maskani ya Branham, hivi ndio tunapaswa kuishi na tujue namna gani ya kufanya. Sawa?
Amen.
Kanisa sio kuenda kanisa, sio kuenda kanisa, si kuenda kanisani kupiga tu muziki, kuimba nyimbo. Hiyo haitoshi. Kanisa ni mahali pa masahihisho. Unasikia nabii?
Amen.
Hukumu huanzia katika nyumba ya Mungu. Sharti tujihesabu sisi wenyewe kuwa wafu na tulio hai kwa Kristo. Kisha akatengeneza njia tuweze kujitoa dhabihu kwa ajili ya huduma yake, kumfuata yeye. Kama tukimfuata, tunaishi maisha aliyoishi yeye. Hilo ni la ajabu sana. Haiko ya kushangaza hivi. Haiko ya ajabu, ni ya rahisi hiyo.
Hapana.
Yesu alisema na akanena juu yake.
Hebu ni nukuu machache kuhusu jambo hili, sikilizeni kwa makini, msilikose. Biblia inasema msiliko.
Msilikose.
Yesu alisema katika siku hiyo atawabagua watu kama kondoo na mbuzi. Kisha atawaambia hao mbuzi, simameni upande wa kushoto, na kondoo simameni upande wa kuume. Naye akawaambia mbuzi, ondokeni kwangu, kwa sababu nilikuwa na njaa nanyi hamkunilisha. Unasikia huko?
Amen.
Siku gani Yesu alikuwa hapa duniani akawa na njaa? Ni yule ndugu dada ambao uko naye kanisa mo?
Kanisa moja.
Ndo Yesu. Na hii ndio kuishi kwa ajili ya wengine.
Ya wengine.
Nilikuwa kifungoni, msije kunitazama. Nilikuwa uchi, msinivike nguo. Nilikuwa na kiu, msininyweshe. Nilikuwa mgonjwa, msije kunitazama. Kwa hivyo ondokeni kwangu. Na upande wa kondoo alisema, nilikuwa na njaa, mkanilisha. Nilikuwa uchi, mkanivika. Nilikuwa mgonjwa, mkanihudumia. Tena angalia, msikose kulipata hili kanisa. Liwekeni hilo mioyoni mwenu milele. Liwekeni
mioyoni mwetu Milele.
milele. Yalitendwa bila kujua kabisa. Watu hawafanyi hivyo kama jukumu lao. Unasikia?
Amen.
Watu hawafanyi hivyo kama ni jukumu lao.
Lao.
Usifanye, usimpe mtu eti kwa sababu mimi napaswa kupana. Hapana. Hiyo inaenda bure. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana ukisikia uongozi wa Mungu, Roho Mtakatifu anakuongoza to. Usitoe kwa sababu usitoe kwa ile kutoa kwa Roho Mtakatifu, tunasikia vizuri? Hauwezi ukaumia, lakini ukitoa shingo upande, roho itabakia inaumia. Sawa? Ndio ile ambayo unatoa kama vile jukumu lako. Si mimi niko Mkristo, naweza nikatoa. Hapana. Branham anakataza. Tunasikia?
Amen.
Watu hawafanyi hivyo kama jukumu lao. Mtu anayekupa kitu fulani kwa sababu anapaswa kufanya hivyo, mtu anayekulisha kwa sababu inampasa kufanya hivyo, ana wazo la kichoyo. Ana wazo
la kichoyo.
Inapasa kuwa maisha yako halisi, matendo yako halisi. Tunasikia?
Amen.
Na Bwana abariki hao machache. Inapaswa iwe maisha
halisi.
Yaani usipane, usitoe eti kwa sababu ni jukumu lako. Tunasikia? Lakini ukitoa eti kwa sababu ni jukumu lako, utabakia unaumia. Kwa sababu haikutoka mu Roho Mtakatifu, au kupana kulingana na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uliona kama mimi nisipopana watu watanilaumu, wataniona kama mimi niko na roho mbaya. Nitafanya yeye kwa kuziba hiyo wazo, hata nifanye hii, ile inaenda bure. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hiyo inaenda bure. Branham inatakiwa iwe ni maisha. Sawa? Yaani iwe kitu ambacho hakitokani na kusukumwa. Tunasikia?
Amen.
Itoka, yani iwe ni maisha kama jinsi tunavyoishi hapa tu. Sio eti kwamba mimi nawajibika kwa kitu fulani, hapana. Iwe tu ni maisha kama hivi tunavyojua kwamba hivi tena siku ya tatu tutakuja hapa ibadani. Hivyo. Tunasikia?
Amen.
Ndo Yesu alivyo, ndo njia ambayo Yesu alikuja kutufanyia ama kututengenezea hapa. La vie éternelle, vivre pour les autres. Hakuona usawa wa kuwa na ile cheo ya kuwa Mungu, akaacha cheo ya kuwa kama Mungu, akaja kuishi kama mwanadamu. Unasikia huko? Vile ambavyo vingempa utukufu na uwezo na heshima kubwa, akaviacha, akaja kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Tunasikia huko?
Amen.
Tusimame.